Tulikuwa na shida kweli, hasa juu ya mama wanaojifungua na watoto pia. Kila tunapopata shida tulikuwa tunawaza tuende wapi, lakini nashukuru serikali yetu kwa sababu imetuona sisi kama wanawake tulikuwa tunateseka. Unakuta wengine wako mbali, ni kilomita nyingi kama kilomita 50 hivi mpaka Ihanja. Kwa hiyo ni kilomita nyingi, kama mama mjamzito unakuta mara nyingine amepatwa na matatizo haya, lakini ametuona Mama Samia pamoja na ofisi yake na uongozi wote.
Kwanza akina mama tukianza uchungu mpaka upate barua kwa kitongoji, uende dispensary, mpaka upelekwe Makiungu, ni kazi ngumu sana. Mpaka akina mama wanajifungulia njiani, wanajifungulia barabarani. Kwa kweli sisi tumepata neema kubwa sana.
Kwa kweli tunafurahia kupata huduma hapa karibu na kuletewa kituo cha afya hapa na Mheshimiwa Mama Samia. Kwa kweli tunafurahi, tunaomba aendelee kutupa nguvu zake za kiserikali na sisi wananchi tunachangia. Kwa kweli tunafurahia. Mimi hapa tayari ni mjamzito, niko kwenye matarajio ya kujifungua. Kwa hiyo nafurahi kwamba nitajifungulia tu hapa, sitapata shida ya kwenda tena Tuntu zahanati wala kujifungulia Makiungu. Kwa kweli tunafurahi sana.
Wifi yangu nilikuwa naenda kumpeleka hospitali ya Makiungu, jamani, amejifungua kwenye gari, kwenye gari kabisa, watu wengi jamani. Shukuru sana kupata kituo cha afya. Nawapongeza jamani, nampongeza rais wangu Samia, nashukuru vya kutosha.
Hali ya mwanzo ilikuwa mbaya, maana huduma zilikuwa ziko mbali, ila kwa sasa hivi tunashukuru Rais wetu Samia ametuletea huduma karibu.
Uwepo wa kituo cha afya hapa kata ya Irisya kitatusaidia sisi akina mama, kwa sababu tunapataga shida sana kwa ajili ya kujifungua na watoto wetu kupata shida ya magonjwa, tusiwe na umbali wa kukimbia mbali sana. Yaani tunashukuru kwa uwepo wa kituo cha afya hapa kata ya Irisya.
Hao ni baadhi ya kina mama kutoka sehemu mbalimbali za wilaya ya Ikungi wakitoa shukrani zao za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kusogezewa huduma za afya karibu na makazi yao ili kuondoa vifo vya kina mama na watoto, wazee pamoja na jamii kwa ujumla. Wilaya ya Ikungi kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ina idadi ya watu wapatao 411,262, ambapo wanaume ni 205,429 na wanawake ni 205,833. Serikali imefanya mapinduzi makubwa katika sekta ya afya wilayani Ikungi, ambapo hivi karibuni imetoa bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vinne ambavyo ni Irisya, Ntuntu, Glasoni na Iyumbu, ambapo jumla ya vituo vya afya wilayani humo vimefikia 52. Ni kutokana na dhana hiyo ya kiukombozi ndipo kuna wanyanyua viongozi mbalimbali wa wilaya hii kuelezea jinsi mafanikio yalivyopatikana.
Serikali kwa kweli imeleta maendeleo makubwa na mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya. Hapa Ikungi tuna vituo ambavyo ni vipya, vimejengwa vituo vya afya vinne, hivyo ni vipya na vya zamani viwili, vinakuwa vituo sita. Lakini tuna jumla kabisa, jumla kuu ya vituo vya kutolea huduma viko 46, jumlisha na hivi vipya ambavyo vijaandikishwa tunafikisha kama 52. Tuna hospitali moja ya wilaya katika hapo, hospitali ya wilaya ambayo ni mpya imejengwa, lakini tumeshaanza shughuli za OPD pale. Hiyo hospitali ya wilaya, tukianza na hospitali ya wilaya kwanza ili tuteremke. Hospitali ya wilaya imejengwa kwa majengo tu, imejengwa karibu zaidi ya bilioni 1.9 na milioni karibu 300 ya dawa, yaani vifaa tiba vimeshaletwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshaanza huduma za nje. Vituo vya afya vinne ambavyo vimeletwa hivi karibuni, ambacho cha kwanza ni Glasoni, cha pili ni Ntuntu, cha tatu ni Irisya na cha nne ni Iyumbu. Vituo vitatu tayari vimeshaanza kazi na kila kituo ni shilingi milioni 500 ambazo zimeletwa. Kwa jumla yake ni shilingi bilioni 2. Kwa hiyo kujumlisha zaidi ya bilioni 4 na point ambazo zimekuja na point 3 tuseme zimekuja wakati huu ambao tumefanya mabadiliko makubwa sana ya huduma za afya. Mbali na vituo hivyo vya afya, pia tumeanzisha zahanati zingine mpya Ambazo ndio tumeombea registration, lakini zimeshaanza kazi. Zahanati kama ya Kipunda ambayo iko kule Ikungi Magharibi. Pia tumeanzisha zahanati ya Isuna ambayo iko Ikungi Mashariki.
Ukiangalia ukarabati tuliofanya, zamani kulikuwa na miundombinu, hapakuwa na miundombinu ya maji na ilikuwa ni shida pale, lakini kwa sasa shughuli imekwisha kuwa vizuri na huduma zinaendelea vizuri. Serikali ya awamu ya sita ni sikivu, inafanya kazi kubwa na miundombinu iko vizuri na huduma zinatoka vizuri, kwa sababu ile kituo cha afya kiko barabarani. Na tunashukuru kwa sababu tumepata fedha ya serikali tukajenga hospitali ya wilaya ambayo sasa hivi imeenda kukamilika na mambo yanazidi kuwa mazuri. Inasaidia kutoka kwenye kituo cha afya tunaenda hospitali ya wilaya ambayo ipo kwenye kata ya Unyahati, lakini halmashauri ya wilaya ya Ikungi.
Kabla ya mwaka 2010 tulikuwa sisi na zahanati moja tu ya kijiji cha Matare, na wananchi wengine wa kata hii walikuwa wanaweza kupata matibabu kata ya Ikungi, kituo cha afya. Ninayo furaha na kuishukuru serikali. Sasa leo ninavyozungumza hivi, kata ya Unyahati ndipo ilipojengwa hospitali ya wilaya ambayo kwa hakika itatatua changamoto la umbali wa wananchi wetu kwenda kutafuta matibabu mbali, kwenda Makyungu, kwenda Ikungi, watapata matibabu eneo la karibu. Na majengo yako mazuri mno, yako eneo salama. Kwa kweli ni jambo la kupongeza serikali yetu, na namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa fedha nyingi za ujenzi huo. Lakini tumepata zahanati moja bora nzuri ya kisasa ambayo imejengwa kijiji cha Uliampiti. Ukienda ukaiona unaweza ukadhani pengine ni kituo cha afya. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ilitupatia milioni 154 tukakamilisha, lakini mwanzo walianza wananchi kwa sababu ya adha waliokuwa nayo.
Pamoja na fedha nyingi zimepokea, lazima kuwe na teamwork ambayo inashirikiana na viongozi wenzangu. Mimi nimesema kama mwenyekiti wa halmashauri, lakini kushirikiana na madiwani wote kata mbalimbali ambako miradi imeenda hii, lazima tumeshirikiana na madiwani hao wakiwemo watumishi mbalimbali, watendaji wa kata wa vijiji, lakini pia timu ya ofisi ya mkurugenzi kwa ujumla. Lakini kipekee pia ofisi ya mkuu wa wilaya tunafanya kazi nzuri. Kama letu ni moja, fedha zikiingia lazima tumpene taarifa. Kwa hata usimamizi ule mkuu wa wilaya tumeshiriki vizuri katika kusimamia hili jukumu la maendeleo. Mheshimiwa DC yeye ni mwakilishi wa rais. Anapokuwepo Ikungi, kazi yetu inakuwa nyepesi kwa ajili ya kusupport nini kifanyike, ama kama kuna kuchukua kuelekeza maelekezo, kusimamia usimamizi wa karibu. Kwa kweli ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya mwenyewe tunashiriki vizuri. Lakini pia kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini bado ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi ambayo inaongozwa na mzee wetu Mzee Mika Tano Kapakapa, pia chama pia nako kinatoa maelekezo, maana ilani inatekelezwa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa lazima pia tukishukuru Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya kwa mashirikiano mazuri ambayo tunaisimamia halmashauri yetu vizuri kwa ajili ya kutatua miradi mbalimbali ama utekelezaji miradi mbalimbali. Ndio maana ya Ikungi tunafanikiwa. Miradi inapokuja ama fedha za miradi zinapokuja Ikungi, lazima tuelekeze. Na mimi niseme tu jambo moja, tu kwamba serikali hii ni serikali ya aina yake. Inapotoa fedha za miradi inatoa na maelekezo namna hizo fedha utazitumia.
Mbali ya huduma ya mama na mtoto, vituo hivi vya afya vimekuwa na msaada mkubwa kwa wananchi wakiwemo wazee, na hapa wanatoa kauli zao.
Kwa ujumla wake, wananchi walikuwa wanapata adha kuhusiana na matibabu kufuatilia hapa mpaka Makyungu na sehemu za Mang'onyi ambapo walikuwa wanapata huduma hizi mahali mbali. Lakini kwa sasa hivi wananchi wameshukuru sana kwa kitendo hiki kwa ajili ya kujengewa au kuletewa huduma hii ya kituo cha afya hapa kwetu kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo zitafanyika hasa kwa kina mama wajawazito. Nikizingatia kwamba kina mama wajawazito walikuwa wanachukua hatua ndefu au safari ndefu kuelekea Makyungu kwa ajili ya kwenda kujifungulia kule, na ndio adha ile sasa hivi itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa, kwani miundombinu hii haikuwepo tangu awali.
Lakini pia wananchi wa vijiji hivi viwili kituo kilipo Ntewa A na Ntewa B wamefurahia sana kusogezwa kwa huduma hii hapa karibu, kwa maana hapo awali walikuwa wanalazimika kufuata huduma mbali kule zahanati ilipo kijiji cha Ntuntu.
Namshukuru hasa Mama Samia ambaye ametuletea fungu la kutosha ambalo mpaka sasa tumefanikisha, ingawa hatujafikia lengo. Kwa kweli ninashukuru sana, na hata wananchi wa sehemu hii ya vijiji vyote viwili wanatoa shukrani, na hata kata zilizo jirani wanashukuru kwa sababu hapa ni senta. Ukiangalia huko Sambaru, Mang'onyi, Lighwa na sehemu za Misughaa kule ni senta, na walivyosikia kwamba kuna kituo hapa wakashukuru kwa sababu ya ukaribu wake. Na wananchi wa hapa kipindi cha nyuma walikuwa wanasumbuka sana, mara wanapoenda Mang'onyi, Makiungu na sehemu zingine walikuwa wanapata hata madhara, kwa sababu hata wakina mama walikuwa wanafia njiani.